Alimuona akimwambia nini? Haya, wacha nipige vile najua. Sawa. Kwa majina, mimi kama Stanley nataka kusema hivi. Mimi hapo nasimamanga na Rigathi Gachagua 100%. Kwa hao viongozi wote, mimi uzuri huwa na correct mali kwingine, lakini mimi ni huyu ndio mfuasi wangu mwenye niko naye Mount Kenya. Mimi nataka kusema hivi, hii maneno tunajaribu kuongea kila siku na tunajaribu kuambia hii, tunaongea hii na kesho tunarudi tena tunaongea.
Watu wamepigana hapo hivyo. Walikuwa wanaulizana tu.
Kwa kweli sisi kama Wakenya nataka kusema hivi, hakuna haja ya Rigathi Gachagua kuendelea kubombeleza Ruto. Usimubombeleze. Na juzi tukaona kitu yenye ulifanyiwa pale Limuru, ukapigwa na maviti, gari ikakuja ikatolewa mpaka madirisha. Hiyo kitu mimi kwangu kivyangu iliniuma, nione sapota wangu anafanyiwa kitu kama hiyo. Kitu ingine ni hii, Ruto sasa hii ndiye anakuja kufuata nyayo za Rigathi Gachagua mahali anaenda. Yeye ndiye anafuata nyayo za huyu jamaa mahali anaenda. Kama Rigathi ndiye angekuwa anafuata Ruto, singekuwa sasa wanasema Ruto ati Rigathi anafuata nini Ruto. Wewe patia kitu yenye unafaa ufanye ni hivi. Warning unapatiana mara moja ama warning unapatiana mara mbili.
Bado ni hiyo.
Kama sasa saa hii ukisikia asubuhi tukiamuka, unajua nafurahianga asubuhi unaamuka unapata Rigathi ameshatupia Ruto makombora zake.
Huko angekuwa na bonga huko.
Na yeye kidogo kidogo utapata baada ya Ruto kutupa makombora unapata Kindiki ndiye ametupa. Rigathi ako right kuonya Ruto. Na tena Rigathi si hawa watu wengine falafala wenye unafikiria, wenye unaweza tishia kila mara. Huyu ni mtu alijaongea mwenyewe akakwambia mbele, alikwambia akionya Uhuru mwenyewe akamwambia utajua mimi ni mtoto wa Mau Mau. So huyu mtu ako na confidence akijua yeye ni mtoto wa Mau Mau, alitokea kwa msitu.
Lakini alijaribu Dubai.
So wewe vile vitu zenye ulifanya pale Limuru, ulifanya vitu za ujinga. Unatumia MP mwenye ajielewi. Utatisha mtu mwenye amezoea kutishiwa. Utatisha mtu mwenye amezoea kutishiwa. Na sasa hii wewe ndio unamfuata mpaka kwa sasa hii umeanza kumfuata mpaka. Rigathi, ambia Ruto aende kampeni kwao. Ambia president aende kampeni kwao. Hiyo ni ngome zako. Wewe sasa hii ndio kusema kule Mount Kenya. Wachana na huyu kateli mwingine, huyu former president. Wewe ndio kusema. Sasa hii wewe Rigathi Gachagua, wewe ndio kusema Mount Kenya. Sio hata ukitoa sauti, toa sauti kama kiongozi. Toa sauti kama kiongozi.
Na bado ule kidole.
Ruto si mtu wa kutaka kubombeleza saa hii. Wewe usibombeleze mtu kama huyo. Usimubombeleze. Yeye ndiye anafuata nyayo zako kila siku. Ni nini anataka Mount Kenya?
Mtu mwingine alikuwa kwa TikTok amewika. Rudiger.
Ni nini anataka?
Alikuwa
Anakuja na kupigia Mount Kenya. Tena huko Mount Kenya tena ndiye anakuja sana. Hata anataka apatiwe njia vile anaingia. Bwana, huyu ni mtoto, alisema yeye mwenyewe ni mtoto wa Mau Mau. Uliona vile huyu jamaa aliingia hapa Githurai, hapa nini? Hapa Mwiki. Ile umati yenye ilifuata tu nani? Ilifuata tu Rigathi Gachagua. Na yeye alipi watu ndio aende hizo mikutano zake, lakini wewe unalipa watu ndio akuje kwa mikutano. Lakini yeye anadili akiwa peke yake. Ndio kwa sababu hata akitoa onyo anatoa akijua ground inamhitaji. Na wewe mtu sasa akisema tu Kalonzo ndiye atasimama. Nini hivyo? Sasa si Uhuru atasema. Si Uhuru. Ground sasa Wakikuyu sasa wanasikiza nani? Wanasikiza nani? Wanasikiza Rigathi Gachagua kuliko Uhuru, kuliko Uhuru sasa hii.
Wanamsikiza. Ndio kwa sababu anapiga kifua akijua sasa yako na ground. Wacha watu wengine wanaongea ongea huku nje. Wale wenye wanajielewa ndio wanajua Rigathi Gachagua ni nani. Hata wakina nani Maina Njenga wanajua Rigathi Gachagua ni nani. Sasa nyinyi mnapiga piga hapa kila siku hapa mdomo, mnapiga piga hapa mdomo ati Ruto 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 Ruto. Wewe kitu unafaa ufanye nyinyi, kama wewe Ruto unataka ufanye vizuri. Wewe ulishakosea hao watu. Ulishakosea huyu jamaa. Na sasa yeye ground imeshampenda. Wewe ground imekukataa kabisa. Sasa imabidi tu uende kwa former mwenyewe. Umuulize nitafanya aje. Na sasa wewe unaenda huko na huyu naye anakuonya huko. Anakuaibisha. Na wewe umekazana tu. Wewe ndio ulifanya makosa kama mwanaume, kama ulikuwa mwanaume, ungetuma magunzi huko. Huko Limuru. Alafu unatumia mwanaume mwenzake magunzi. Una face mtu hivi.
Kila siku.
Mimi hata saa zingine mimi nashindwanga na saa zingine na hiyo uongozi yetu ya hii serikali. Mtu akutafuti, lakini wewe ndio unamtafuta. Wewe unatafuta mtu juu ground. Juzi umelia unataka kuongea naye, mnataka muongee. Ukalia lia. Na yeye hataki. Yeye anadili akiwa peke yake, anadili akiwa peke yake. Uongozi ni kitu yenye unafanya mwenyewe kulingana na vile unajua, unatumia akili. Si ati unatumia kifua. Na Rigathi sasa hatumii kifua vile alitumia akiwa kwa serikali kifua. Sasa anatumia akili zake kuleta watu wake wa Mount Kenya pamoja. Na wewe unakimbia mbio na wewe unaenda kwa nani? Ndio kwa sababu anajaribu kukuonya, wacha kufuata mahali anaenda. Yeye si Kindiki anakufuata kwa matako, yeye anatumia njia yake, wewe unatumia njia yako. Wewe kama uko mtu mzuri, kimbia. Enda kama wapi? Enda kama Rift Valley. Simama huko, ongea nao. Lakini hizi vitu naona unafanya Rigathi Gachagua, stress zitakupiga. Juu mtu anafanya sahi hata ulali. Sasa Rigathi Gachagua anafanya ulali na wewe ndio ulifanya makosa. Ungetumia ule mbunge kutuma magunzi huko. Wewe ndio ulitaka kuuza huyu jamaa sasa ndiye ajulikane vizuri. Sasa unaona jamaa anaingia mahali watu wamejaa. Anaingia mahali watu wamejaa. Kila mahali anaenda watu wamejaa. Na wewe mwenyewe ndio ulifanya hii makosa. Sasa hii hata sasa hii Rigathi akitumia kifua anatumia kifua akijua Wakenya wamesha, yani watu wameshampenda already. Ni wachache tu wamtaki. Lakini wengi wao wanampenda. Sasa wewe kitu utafanya wewe, huyu jamaa sijui utatumia njia gani. Kwa sahi sijui utatumia njia gani. Juu sahi anajivunia. Anajivunia. Sahi ground inamchukua, inampenda. Sasa atakuja hapa Nairobi kuna watu wanampenda. Hizi vitu zote wenye nilikuwa nasema ukabila nini nini, watu waangalie sahi. Watu wanaangalia na waambia nini. Hiyo ndio kitu wanaangalia. Na anajua mtu mwenye anaenda kusupport. Sasa wewe kama unakimbia unaenda kwa former president, hadi unafikiria watakupatia kitu, na wewe jamaa hana sahi kura za kukupatia, my friend, itabidi tu urudi. Ama kama ni deni ulikuwa unaenda kumuuliza, nimeenda tano, nataka sasa niende tano, ikuwe imeisha. Hiyo ndio naweza kuambia tu asante.